Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia kurugenzi yake ya fedha na utawala limefanya semina maalum kwa wahasibu wa majimbo Katoliki Tanzania pamoja na wale wa taasisi za Kanisa Katoliki juu ya kuepuka ulaghai katika mambo ya fedha, yaani fraud prevention and awareness. Mgeni rasmi katika mkutano huo ambao majimbo yote 35 ya Kanisa Katoliki yalituma wawakilishi ni Mhashamu Anton Lagwen ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu na mwenyekiti wa kurugenzi ya fedha na utawala ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye alisisitiza juu ya umuhimu wa mafunzo hayo kwa watumishi hao wa Kanisa Katoliki nchini.
Tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ambayo yanahusu wahasibu wa majimbo pamoja na wahasibu wa taasisi mbalimbali za kanisa. Mafunzo haya ni muhimu mno kwa maana ya kwamba yanagusa fani zile ambazo wanazo wao, lakini ni muhimu kwa ajili ya huduma za kanisa, hasa kwa masuala ya usimamizi wa mali pamoja na fedha, ambapo wahasibu wenyewe ndio wenye dhamana hiyo. Kwa hiyo ni mafunzo yaliyo muhimu sana. Yana vipengele mbalimbali. Kipengele mojawapo ni hiki cha ufahamu wa ubadilifu, lakini vile vile namna ya kuzuia ubadilifu ambao unaweza kutokea, ukagusa mali za taasisi, ukagusa fedha kwa ujumla, au nyanja zozote zile zinazohusiana na huduma zile za fedha. Kwa hiyo tunashukuru wale ambao wametayarisha mafunzo haya kwa manufaa ya majimbo yetu, kanisa kwa ujumla, lakini pia kwa manufaa ya wale ambao tunawahudumia. Tuna imani baada ya mafunzo haya wale ambao wameshiriki watakuwa wamefaidika ya kutosha na wataweza kusimamia vizuri zaidi taasisi ambazo wanazisimamia, au watawajibika zaidi kwa kutumia taaluma walizo nazo pamoja na haya mafunzo ya kuwezesha katika kazi ambazo wanazifanya katika majimbo pamoja na taasisi ya majimbo. Lakini zaidi sana pia pengine watachangia katika kupunguza ubadilifu ambao unaweza kutokea katika maeneo ambayo wanatolea huduma.
Pia Askofu Lagwen ambaye amekuwa askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu kwa miaka 5 tangu alipoteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 25 Mei mwaka 2018 kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Mbulu na kuwekwa wakfu na kusimikwa Agasti mwaka huo, amesisitiza juu ya umuhimu wa maadili na uadilifu hasa kwa vijana katika masuala ya fedha.
Jamii yetu inahitaji kuwa waangalifu sana, na hasa kwa masuala haya ambayo yanahusu mali kwa ujumla zikiwemo fedha. Uangalifu kwa maana ya kwamba ndani ya jamii tuna watu ambao sio waaminifu. Kuna ambao wanataka faida ya haraka haraka, fedha kwa njia za mkato, au kujiwezesha kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Mimi ningeomba sana watu wawajibike. Wawajibike, kama ni wale ambao wana nafasi wamepewa dhamana za kusimamia, wawajibike ipasavyo kusudi kila kitu kiende vizuri bila ubadilifu. Lakini pia wale ambao wanahudumiwa au jamii kwa ujumla, na wenyewe kwa kweli wawajibike. Mapato yanapatikana kutokana na kazi tunazofanya, ubunifu tunaoweka, fursa ambazo tunazitumia kusudi kujiendeleza, lakini vile vile kubadilisha hata mazingira yetu.
Naye Padre Chesco Msaga alieleza kilicholisukuma Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuandaa mafunzo hayo.
Naitwa Padri Chesco Peter Msaga, naibu katibu mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumekusanyika kwa pamoja hapa pamoja na wahasibu au waweka hazina kutoka majimbo yote ya Tanzania ili kukumbushana wajibu wetu hasa wa utendaji. Tunafahamu masuala ya fedha yanahitaji uadilifu wa namna ya pekee na vile vile yanahitaji uwajibikaji. Uwajibikaji kwa maana kwamba mtunza fedha haina maana kwamba ule mfuko anaobeba ni wake yeye binafsi, bali ni mfuko wa jamii au ni mfuko wa jimbo au ni mfuko wa taasisi ambayo iko ndani ya kanisa.
Hivyo uadilifu ni jambo msingi sana. Uadilifu kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kile kilichokuja kwenye mfuko kinatumika kwa matumizi yale yaliyokusudiwa. Na sisi ndani ya kanisa tunasema kwamba fedha sio lengo la shughuli zote tunazozifanya, bali fedha zinatusaidia sisi ili kufikisha yale malengo. Lengo msingi la kanisa ni kumkomboa mwanadamu mwili na roho. Na hizo rasilimali fedha ambazo tunazipata ndizo zinazotusaidia sisi kusaidia kumkomboa huyu mwanadamu kimwili, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba kanisa linaweka huduma kwa ajili ya mambo ya elimu, kwa ajili ya mambo ya afya na maendeleo mengine. Hali kadhalika tunamsaidia huyu mwanadamu kujikomboa kiroho. Na haya mambo yote yanahitaji rasilimali fedha. Na rasilimali fedha inatakiwa kwanza kulindwa, inatakiwa kutunzwa, inatakiwa wale wanaohusika kwenye rasilimali fedha kuwajibika kikamilifu.
Mkufunzi wa mafunzo hayo Dr. Emmanuel Christopher, ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alieleza kwa kina katika yale muhimu aliyoyafundisha kwa wahasibu hao.
Dhima kuu ya tukio hili ni kuwapa wahasibu elimu ya masuala ya ubadhilifu wa fedha. Kwa hiyo inajikita katika kuwapa uelewa, lakini pia namna ya kuzuia ubadhilifu wa fedha. Kuna dhima nyingine ambazo pia tunakwenda kuzifundisha ndani ya hii dhima kuu, ikiwemo masuala ya uwekezaji kwa ngazi ya mtu binafsi na kujipanga kwa ajili ya kustaafu kwa maana ya financial planning and personal finance, financial freedom and retirement planning. Pia kuna dhima za uwekezaji kama taasisi, usimamizi kwa maana ya management, lakini pia kuna swala la uzalishaji. Kwa hiyo hayo yote lengo ni kukuza ufanisi wa tija ya taasisi za TEC pamoja na majimbo yaliyoko chini ya TEC. Taasisi za dini kipekee TEC kama ambavyo zilivyo taasisi nyingine binafsi na za kiserikali zinapaswa kuendeshwa kwa ufanisi, kwa maana ya kwamba rasilimali zinazowekezwa zilete tija na zirejeshe kwenye taasisi. Na kama ambavyo taasisi nyingine zina uhitaji wa fedha, taasisi za kidini nazo katika kutimiza malengo yake zinapaswa kusimamia vizuri masuala ya fedha na zile fedha zinazopatikana ziweze kuzisaidia kutimiza malengo ya kitaasisi. Kwa hiyo masuala ya kukuza maadili, kufundisha masuala ya dini, kukuza imani kwa waumini, yote yanahitaji kuwezeshwa kwa fedha. Kwa hiyo unapozungumza na wahasibu, unapowapa hizi training, unapowawezesha wasimamie vizuri, kusiwepo na ubadhilifu, inawasaidia wazisimamie vizuri na kuziwezesha taasisi zao kufikia malengo yao ya kitaasisi.
Padre Engelbert Nyandwi, ambaye ni msomi mbobevu katika masuala ya fedha na utawala, akihudumu katika Baraza la Maaskofu Katoliki pamoja na hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando, ambaye pia ni mkufunzi wa mafunzo hayo, alifafanua kuhusu wazo msingi la mafunzo hayo.
Tulipopanga kufanya semina hii ama mkutano huu, ni mkutano wa mwaka wa kawaida wa wahasibu wa majimbo yote Tanzania pamoja na taasisi zake za vyuo, hospitali na kadhalika, ambao Baraza la Maaskofu inaandaa mkutano huo. Lengo ni kuwapatia uwezo tena wahasibu wa majimbo na taasisi zake nyenzo muhimu ya namna ya kufanya kazi vizuri zaidi na kuleta tija katika taasisi zetu, na hasa sana kufanya uinjilishaji uzidi kusonga mbele. Tumeamua hivi na baraza limeamua hivi baada ya kuona kwamba kuna haja pia ya wahasibu kupata ujuzi mpya na kukumbushwa kile ambacho wanapaswa kukifanya, na ndio maana kanisa liliamua kuchukua mada hii kubwa ya fraud awareness and prevention, kwanza kuondoa hiyo dhana ya ubadhilifu, kama kwa sababu pia ni taasisi na inadili na watu wanaweza pia kuingia katika mitego kama hiyo. Ndio maana limefundisha na tunaendelea na semina hii kwa siku tatu, leo, kesho na kesho kutwa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi nzuri ambayo ya kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili inaendelea. Kazi ya uinjilishaji haiwezi kuendelea bila kuwa na fedha. Fedha ni kiungo muhimu ambacho kinafanya uinjilishaji pia uweze kusonga mbele. Kwa hivi wahasibu wapo, na ukiangalia hata historia ya kanisa, Tangu Yesu anaanzisha, alipochagua mitume katika 12, mmoja alifanywa kuwa mhasibu, Yuda Iskarioti. Na kwa maana hii alitunza fedha kwa ajili ya kufanya utume wa Yesu uendelee. Kwa hivi kanisa vile vile lina wahasibu, na katika mtindo huo huo lazima sasa wawe na nyenzo nzuri. Unakumbuka Yuda alianguka katika tamaa na mwisho wa siku tunajua alichokifanya. Kwa hivyo wahasibu wetu wa makanisa, wa majimbo, wa taasisi tunaendelea kujengwa pale pale katika msingi wa uaminifu, kutumia vifaa vya kisasa. Ndio maana tutakuwa na kipindi cha soft application, SAP application tutakuwa nayo pia baadaye, ili kile tunachokifanya kiweze kutoa matunda na kiakisi ulimwengu mzima. Tanzania wajifunze wote huko tunachoifanya, na mwisho wa siku nchi yetu ipige hatua katika mifumo mizima ya kiuhasibu. Asante sana.
Mmoja wa wanufaika wa mafunzo hayo ni Sister Florence Mhagama ambaye pia ni muhasibu katika idara ya fedha ya Baraza la Maaskofu. Alieleza kwa kina jinsi alivyofaidika na mafunzo hayo.
Katika mkutano wetu huu au mafunzo haya, tunataka kuwapa au kujipa uwezo katika utendaji wetu sisi kama wahasibu, kujipa uwezo na kutukumbusha pia wajibu zetu tunazopaswa kufanya. Kama wahasibu ni watunzaji wa mali za kanisa. Kwa hiyo mhasibu yeyote ajitambue kwamba yeye ni mtunzaji mkuu wa mali zote za kanisa zinazohamishika na zisizohamishika. Vile vile katika uhasibu, dhana kuu ni uwazi na uwajibikaji. Kwa hiyo katika semina hii yote tunakumbushwa kwamba tuwe wawazi katika wale waliotupa dhamana hiyo ya kutunza mali, lakini pia kwa wale tunaowahudumia. Pia anayehudumiwa anataka kujua haki yake, amechangia kiasi gani, anataka kujua mchango wake unatumikaje. Katika semina hii yote tunakumbushwa.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linaamini katika umahiri wa kitaalam na ndio maana mara kwa mara hufanya mafunzo kwa wafanyakazi wake katika taasisi mbalimbali kwa lengo la kuwajengea uwezo zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.